Leo nataka kuongea story ya wanaume simp. Ukitaka kujua mwanaume ni simp aje, ama ukitaka kujua mwanaume ni simp utamjua na njia gani? Utamjua na yale maneno atasema. Wacha nikutajia kadhaa ya maneno zenye utasikia mtu akitaja. Ukisikia mtu wote akitaja, kwanza mostly mwanaume akitaja hizo maneno, jua yeye ni simp. Najua simp kifupi university itakuja kuwavaa ile dust coat kali safi safi. Haya, kitu ya kwanza, ukitaka kujua mwanaume ni simp, utasikia akisema not all women are bad. Maybe huyo ni venye alitreatiwa vibaya. Ukisikia mwanaume akisema not all women are bad, jua ni simp sababu anajipea ka hope hakuna. Kitu ya pili, utasikia akisema ati my wife can't cheat on me no matter what. My brother, wanawake ni wale wale. Akipewa offer ama akipewa kitu hajaipata kwa maisha yake, hai, my friend, utapiga simu utasikia mteja wa nambari uliyopiga hapatikani. Kitu ya tatu utasikia akisema ati if you treat her nice, she will never leave you. My brother, hata ukipatia mwanamke figo, bado tu atakuacha. Kama ni wa kukuacha atakuacha tu. Hakuna kitu unaweza fanyia mwanamke aishi, anaishingi sababu anataka. Kitu ya nne utasikia mwanaume anasema ati she cheated on her husband because her husband did not treat her nice. Yaani ati huyo mwanamke ama demu yangu alicheat bwanake sababu bwanake hakuwa anamtreat vizuri. Hakuna kitu unaweza treat mwanamke vizuri ama unaweza fanyia mwanamke akose kucheat. Imagine hata wanawake wanacheatingi mwanaume anapenda. Si kusema ati hakuna reason unaweza toa ati ya mwanamke kukosa kukucheat. Ya tano unasikianga akisema ati invest in a woman you love. My brother, hata ukimnunulia Mercedes, sisi my jobless tutamfanyia ile kitu tu hata na hiyo Mercedes. Kwanza hata ndio atakuwa mama wangu. Ndio atanifuka na nitakugongea tu na hata hakuna huruma. Ya sita utasikia huyo mwanaume akisema I will be there for her every time. Hata akinicheat ama tukosane ama tunyamaziane ama nitreat vibaya, nitakuwa hapo tu saa yote. Wewe ni ujinga uko nayo. Mwanamke hakuna reason unaweza mpea ati ndio aishi na wewe. Once amekuchoka, hata ukitoa nini, hata ufanyie nini, hakuna. Kitu ya tatu saba utasikia ati be nice to a woman and she will love you back. Ati ukitreat mwanamke vizuri, hakuna kitu hata kufanyia. Ukisikia mtu mwanaume wote ako na mentality kama hiyo, ama kama hata ni beshte yako, mwambie wewe ni simp. Wewe una simp ndio upewe kasusu, hakuna kitu kingine unafanya. 'Cause simp ndio wale watu hata wanatumanga wanaume tuonekane tukua weak, sababu ukiwapata, lakini hakunanga mwanaume huwa simp, usidanganywe na mtu, hakuna mwanaume hajai simp. Si kusema tuna simpingi sahi, lakini kuna time once upon tushai simp na tuka nini, ndio maana nawaambia tuko na experience, sababu haya mambo tushaiyapitia. Ya nane utasikia akisema ati my wife is my everything. My wife, hakuna kitu siwezi fanyia mwanamke wangu. My wife is my everything. Ya tisa utasikia akisema ati change, ati utachange, ati ata change document ama amechange document ama amefungua bank account kwa jina ya bibi yake. Ati nimefungua bank account on her name ati ndio ajisaidie, ama nimemwekea kazi ndio at least aji mudu. My brother, utamwekea kazi alafu tena a move on na customer. Utamwekea job ataenda kama mjamaa mwingine nilikuwa nasikia akisema ati aliwekea bibi yake kazi ya kuuza nini, ya kuuza uji, aliolewa na customer, akaenda akiendanga. Ya 10 utasikia mwanaume akisema ati my wife can't cheat on me with her male bestie. Yani unajua bibi yako ako na male bestie na unakubali. Ati wakisema ati sijui ni family friend, sijui ukisikia mwanamke akikwambia sijui mwanaume ni family friend ama ni warafiki wa utotoni ama ni jirani yetu, sijui ni rafiki ya mama yangu, my brother, huyu anakugongea. Sisi wanaume usiwe danganywa na mtu yote. Yes, ladies wanaweza kuwa wanafikirianga wanakuwa ni friends kwa sisi, but hakuna, acha nikuambie, hata huyo mwanaume unasemanga, wewe mwanamke unasemanga huyo mwanaume ni best yako, ati hakuna kitu anaweza fanya. Hebu mwambie utampea uone, ama atakataa. Hakuna mwanaume anaweza kataa. In fact sisi hatubebangi mwanamke kama just friend. Hapana, tunakuwa na two feelings. Hata huyo mwanaume umeweka kwa male bestie ama huyo male bestie wako, hebu siku moja mshikashike kidogo uone akikufanyia ile kitu ndio uamini hakunanga. Sisi wanaume tunakuanga tumekaa hapo kama tu chui akigojea mbuzi akae vibaya mkule. Lakini huyo wao wanaume wote unakuanga umeweka male bestie ama wale male bestie wa girlfriend yako, ujue kuna wanagojanga opportunity ama wanagojanga hiyo maembe iive. Ile siku itaiva watakukulia tu. Ya 11 utasikia ati my wife, my wife this, my wife that. Sitasema ni content creator mgani, Ama sitasema ni celeb mgani, anashindanga akipost picha akisemanga "My wife sijui heading to Dubai", sijui "It is time to explore with my wife." Mnajua ni nani? Sijui hata andikeni hapo kwa comment sababu najua mnajua ni nani. Na huyo hata niliona watu wameanza kumwambia kwa comment, "My brother, kitakuja kukuramba." Ati yeye anapost na bibi yake anasema ati sijui with my wife. Naye bibi yake anapost anasema ati "It is time for me to explore." My brother, unaona mwanamke amepost kwa wall yake anasema "It is my time to explore." Na wewe una post kwa akaunti yako unasema "with my wife." Yeye hajasema with my husband, lakini wewe umesema with my wife. Hizo hata sasa sisi tutasema ni red flag, tutasema hiyo ni red carpet sababu hiyo already ashakuonyesha dalili, lakini ukikataa kujua utasoma kwa experience yako. Ya 10, tuseme sasa hiyo kwanza sana sana ya my wife this, my wife that, hata kuna wanaume wengi wanafanyanga hivyo. Mkiongea na yeye lazima shinda kitaja my wife this, my wife that, bibi yangu anapenda, bibi yangu hapendi. Ukisikia mwanaume wote mnaongea anaanza kushinda kitajataja my wife, my wife, huyo ni mtu bloody fucking. Ya 11, my wife dance on TikTok and I support her. Yani bibi yako ni content si mbaya. Kama ni content za vitu kama kupika, vitu kama design, hizo ni sawa. Lakini ukiona mwanaume ana support bibi yake atingize makalio TikTok, ama unapata mwanamke wako ana dance TikTok na unafurahia tu, my brother, wewe ni mtu mjinga sana. Sababu mwanamke akianza kudance TikTok ni kumaanisha ni kama amejiweka display. Hiyo ni kama zile nguo zikiuzwa ile inawekangwa display, na kila mtu anakujanga ndio aone, lazima aiguzaguze ndio aone hata hiyo material yake. Na kukubali mke wako a dance TikTok na ujue bibi yako huwa ana dance TikTok ni kama kupanda miwa karibu na primary. Ati unarudi unasema ati vijana wakitokea shule utawakataza kuiba maembe kwako. Wataiba tu na hakuna kitu utafanya. Watakuja na watakuongea na hata hakuna kitu utafanya. Kwa sababu once mwanamke ameanza kudance TikTok, hakukosangi wanaume kwa DM yake. Na hao wanaume wanakuanga tu wakiomba ka chance. Na ile siku watapata ka chance. Unajua mwanamke saa yenye ameanza kuona ameanza kutakatakwa na watu wengi, anafikirianga sasa wewe si wa type yake. Anaonanga ako na high value kukuliko. Kwa hivyo kama mwanamke wako ana dancing TikTok, kama mwanamke wako anashindanga akifanya fanya tu mambo za kishebedu huko TikTok, my brother, hata ukiona mwanaume anakubali kudate mwanamke ana dance TikTok, hapa kwako kuna maji. Ya mwisho ni unasema ati bibi yangu huwa anadropiwa na boss wake nyumbani kila siku, huwa wanachelewa kazini, ati wameenda safari ya kikazi na bibi yangu na boss wake. Ukiuliza unasikia ati sababu sijui ni secretary wake sijui nini. Kwanza unaona kwa story kama secretaries wanawake hawa sio ugongwa na mabosi wao. Kama bibi yako ni secretary kwa kazi yao, jua una sababu huyo mtu bosi wake ndio wanashindana naye saa yote. Bosi wake ako na pesa kukuliko obvious. Bosi wake anamtreat vizuri. Kwanza ukiona mwanamke wako ameanza kudropiwa na bosi wake usiku after job, sijui ameletwa amedropiwa hapo kwa gate, alafu unaona hiyo gari imekaa dakika 2, alafu tena sasa anafungua na anakuja akiwa amesmile. My brother, wewe acha nisikuambie tu kenye unafanyiwa, ama nikwambie, acha tu nisikuambie. Ukiona mke wako ndio ati ameanza kudropiwa na boss, mwanamke wako asubuhi boss akienda kazi anakuja akimchukua, my brother, lazima uko kwa ofisi anachora saba, na hapo si tafadhali. Hivyo sasa ndivyo utajua hizo mambo zote nimekwambia, ndio utajua mwanaume ni simp. Na ukijua wewe ni mwanaume ni simp, better change before wakuchange. Utasoma in a hard way, utagongewa, utatii.